Mimi nilitoa ndio niweze kuishi kwa amani.
Una abort. Mimi nilitoa niweze kuishi kwa amani. So who are you telling? Kwani before you get that pregnancy, au kuwa unaishi kwa amani? Did you have peace? Mimba? Mbona umetoa mimba, Christine? Christine, sana nataka kusomesha. Mbona umetoa mimba? Mbona umetoa?
Usinigonge sahi.
Nisikugonge nini? Mbona umetoa? Mbona umetoa? Christine, mbona umetoa?
Mimi hata si yako nimetoa.
Si yangu nini? Kwani unanijibu? Acha kuhurumia udemu. Mnaendelea kumhurumia na anaendelea kupandishwa na nundu. Pembe zinamea. Hata tena ataenda na tena atoe. Itakuwa continuously.
Hapana,
That is stupidity. Hakuna kitu kama hiyo.
the best thing to do ni tumkalishe, tumuongeleshe, si kumkelelesha. Kumkelelesha ndio inafanya hadi anakuwa na hii kiburi yako nayo.
Nyinyi mnaendelea kumbembeleza Christine atakuwa kiburi. Christine anataka watu harsh kama mimi. Ndio Christine ata behave. Muone. Huko na bahati hao wako hapa. Mimi ningekufunza adabu.
Kujua ulimfukuza tena. So mi nikatafuta around 20,000 nikampatia 20,000 nikampatia ili aweze kuanzisha maisha yake na asitoe mimba.
Ukatafuta nini?
Lakini mi vile nilikuja kugundua, kajua ametoa mimba. Sasa ndio maana nimekuja hapa kukuambia nataka pesa yangu.
Umetoa mimba? Christine, umetoa mimba? Nilikwambia utoke uende ulete huyu kijana. Sasa saa hii sasa ona. Sasa nyinyi wenyewe wawili Rihanna, mahali penye mlikuwa mimi sijui. Mimi niliambia msichana wangu aende aite mtu mwenye alimpatia mimba. Sasa mmekuja na story ile kidogo, ama mna ujanja? Mmekuja mnaishi katika ujanja, ama mnaishi katika maisha ya ujanja. Mko na ujanja?
Hapana, si.
Ulipeleka wapi pesa?
Hebu tuambie pesa ziko wapi? Juu mimi nataka pesa zangu.
Ulipeleka wapi pesa? Unalia nini?
Nilikuwa na
Unalia nini?
zikaisha.
Ulikula na nani? Ulikula na kina nani?
Sikukula.
Ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulifanyia nini hizo pesa?
Ndio nilitumia kutoa mimba.
Anataka kurudi shule?
Eh.
Ai, hapana, huyu hawezi soma. Huyu si mtu wa kurudisha shule. Kama sasa amekula 20,000 zote za huyu msichana, huyu akirudi shule huyu. Huyu si wa kurudi shule.
Pengine amechange.
Hapana, huyu mtoto mimi namjua, haja change. Kama angekuwa amechange, ile siku yenye alitoka hapa, angeenda nitafutie kijana, amlete hapa. Huyo kijana akuje, nione amemkataa. Wanasema ya kwamba damu ni mzito kuliko maji. Aniletee huyo kijana hapa, akimkataa nitamwambia basi wacha nibaki na mzigo wangu.
Kweli.
Lakini mimi nangojea akuje na huyu kijana. Tena saa hii ninaona sasa Rihanna.
Mimi nataka pesa zangu. Christine, pesa zangu.
Sasa mtanifanya aje?
Hakuna, hatutoki hapa kama sijapata pesa zangu.
Mtanifanya aje? Wewe Rihanna na Christine nitaweka ndani. Nitaweka ndani.
Yeye ako na pesa zangu.
Unajua ni polisi kesi.
Hakuna kitu kama hiyo Mama Christine. Nataka pesa zangu in cash.
Unatafuta hizo pesa ukiwa unaishi wapi? Sasa kumaanisha umerudi. Umerudi sasa unifikishe mwisho ama umerudi namna gani?
Nimerudi na nia ya kuchange.
Umerudi na nia ya kuchange. Lakini unajua mambo ya masomo hiyo nimeshatoka ndani. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
So mazee, sisi tu tunashukuru vile tumefika hapa. And niko tumeamua kuja na Christine na rafiki yake.
Christine amerudi nini hapa? Si mulitoka hapa ile siku nikiwaambia kwamba Christine aende arudi na ule kijana alimpatia mimba. Christine.
Nakumbuka ukituambia hivyo.
Sasa mmerudi, huyu ni nani mmekuja naye?
Mama Christine, mimi naitwa Alison na nimekuwa rafiki ya Christine for 3 years. Alikuja kwangu after kufukuzwa na kazini yake, tukakaa naye wiki moja. Na kwa hiyo wiki moja nikakuja kujua ako na mimba, lakini hakuniambia mimba ni ya nani. Na that time Rafa alikuja akamchukua, wakaenda, wakakuja kwako. Ndio nikakuja kujua ulimfukuza tena. So mimi nikatafuta around 20,000 nikampatia 20,000 nikampatia ili aweze kuanzisha maisha yake na asitoe mimba.
Ukatafuta nini?
Lakini mimi vile nilikuja kugundua, kajua ametoa mimba. Sasa ndio maana nimekuja hapa kukuambia nataka pesa yangu.
Umetoa mimba? Christine, umetoa mimba? Nilikwambia utoke uende ulete huyu kijana. Sasa sasa ona. Story nyingine tena. Ulienda kwa rafiki yako, akukaribisha vizuri. Amesikia roho safi ama amechukua roho safi, aone ya kwamba akope pesa akupatie uanze maisha. Hizo pesa tena umezipeleka wapi? Eti umetoa nazo mimba? Oyo, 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 oyo. Christine, umelaaniwa. Umelaaniwa, umeshalaaniwa. Umetoa mimba. Ulipotoka hapa nilikwambia uende utoe mimba, nilikwambia ndio ulete kijana. Christine, nilikwambia aje?
Nirudi kwa mwenye alinipea mimba.
Nilikwambia urudi kwa mwenye alitoa, alikupea mimba, alafu ukuje na yeye hapa nimjue. Sivyo ndo nilikwambia? Sasa ukaenda tena kwa rafiki yako Rihanna. Rihanna tena amejaribu, yani kama rafiki ameenda amekopa pesa akupatie uanze maisha. Tena hizo pesa umechukua, umeenda umetoa mimba. Umetoa mimba. Umetoa mimba. Mimi nilikutoa. Ushaisikia mimi nilitoa mimba? Hii tabia kutoa mimba umetoa wapi? Umetoa wapi? Basi umetoa mimba, si ndio? Sasa unaona umefanya jambo nzuri. Utaishi maisha gani sasa? Nilikuambia kwamba dunia itakufunza. Sasa nasikia umekopa pesa za Rihanna. Amekupea uende uanze maisha. Hizo pesa nasikia umetoa nazo mimba. Mimba itolewange na 20,000. Mimba haitolewi na 20,000. Niko sure bado uko na pesa zingine. Tuambie pesa ziko wapi? Zenye ulitolea mimba zenye zilibaki utuambie ziko wapi? Ama umezipeleka wapi?
Kuna pesa nilibaki nazo.
Umezipeleka wapi? Umezipeleka wapi?
Nilitumia kwa hosi.
Ulitumia kwa hosi pesa ngapi?
Zenye zilibaki 15.
15 ulitumia zote kwa hosi. Hosi gani hiyo? Ulikuwa na nani? Na Rihanna, wakati ulikuwa unachukua hizo pesa. Sasa ukipatia huyu Christine, nani alikuwa shahidi wako wa kuona ikiwa umekopa pesa tena ukakuja ukimpatia ukiwa na shahidi? Shahidi yako wapi?
Mimi nilikuwa nampatia kama rafiki na sikuwa nimempatia nirudishie.
Sasa kama
Juu sikuwa nimempatia nirudishie, nilikuwa nimempatia aweze kuanzisha maisha yake. Juu sikuwa nataka akae kwangu. Sasa mimi nikaona nimtafutie 20,000 aanzishe maisha. Juu hawezi kaa kwangu na pia mimi niko na mtu wangu. Sasa mimi sasa yeye ndiye anieleze mahali alipeleka pesa.
Sasa Rihanna, hizo pesa vile umekuja na yeye ndio umemleta, mimi ndio mzazi wake. Anasema hizo pesa alienda akatoa nazo mimba. Wacha nikwambie msichana wangu Melanie, wacha nikwambie mambo ya kutoa mimba, kutoa mimba ni dhambi. Dada yako alifanya vizuri, amekusaidia na pesa. Sasa Ariana, hizo pesa umekuja kivipi? Unataka pesa zako ama unataka namna gani?
Mimi kenye imenileta hapa ninataka pesa zangu.
Unataka pesa zako? So unasema mwenyewe ulimsaidia.
Nilimsaidia lakini kenye iliniuma kabisa ni juu niligundua ametoa mimba.
Sasa ndio huyu, mwambie akupatie pesa.
Christine, nataka pesa zangu.
Mwambie akupatie pesa. Mpatie pesa yako.
Ndio mama yako hapa, nataka pesa zangu.
Mpatie pesa sasa. Pesa hizi pesa ikosekani mlikula na kolo. Hizi pesa ulipeleka wapi?
Hizo nilitumia.
Unajua nimesikia tena umeenda kwa kazini wako. Nasikia ulikuwa huko. Huko ndio ulienda kukula nao ama ulizipeleka wapi? Sasa umekuwa mtu wa kutembea tu. Ukienda hapa unafanya hivi, ukiingia hapa unafanya hivi, ukikuja huku unaongea tofauti, ukienda kwa rafiki zako unaongea tofauti. Sasa wewe umetupa mtoto. Umetoa mtoto? Uko na mtoto?
Sina mtoto.
Una mtoto. Lakini ulifanya tu roho ya huruma ukaona umsaidie.
Nimsaidie.
Rihanna alifanya vibaya. Ametoa tu roho ya huruma akusaidia. Hizo 20,000 ungeenda utafutie hata kama ni kanyumba kadogo uanzie biashara. Juu sasa wewe uliona ya kwamba umefika. Si uliona umefika? Na nilikwambia vizuri, enda uite we kijana akuje Tuongee, nisikie kwamba anataka namna gani. Sasa tena nangojea kijana, sasa ninaona Rihanna sasa. Sasa mtu kama unaweza mfanyaje? Na unajua mimi sina pesa. Mi pesa zangu ziliisha. Si nilikwambia pesa zangu zingine uliacha kwa shule huko. Na kila kitu uliacha huko. Mimi sina pesa. Eh? Mimi sina pesa. Rihanna, mimi sina pesa.
Hey, mimi nataka pesa zangu.
Mimi sina pesa. Mimi mahali pa mlikuwa, mahali penye mlikuwa mimi sikukuwa.
Christine, nataka pesa zangu. Ambia mama yako. Hey, mimi nataka pesa.
Eh? Mimi mahali pa mlikuwa mimi sikuwa. Mimi niliambia huyu akuje na kijana mwenye alimpatia mimba. Ndio nilikuwa nataka. Angalia Christine, tena stories zingine ndio hizi. Sasa unaleta tena mambo tena ya kukopa pesa. 20,000. Saa hii hali ni ngumu. Hizo pesa ni mingi. Umezipeleka wapi? Mtoto wangu, unataka nikufe? Unataka nianguke kwa barabara? Unataka watu wanichukue aje? Hizo pesa mtoto wangu ulipeleka wapi jamani? Ulipeleka wapi? Niambie unataka aje? Watu watakuua. Watu watakuua. Unataka aje?
Kwa yale yote nimepitia, kama niliona kutoa mimba, at least pia nirudi shule. Na ile kidogo uko nayo, naomba mrudishie.
Nirudishie nani? Nipe Rihanna pesa. Ile kidogo mimi ile kidogo niko nayo niliweka kwa school fees. Zikabaki shule. Sasa sina kitu. Angalia hata sasa mwisho mwezi, hii nyumba sijalipa. Eh? Sasa ukikuja saa hizi mnanistua tu Rihanna, sure mnanistua tu ati ile kidogo niko nayo nipe Rihanna. Mimi nani aliona Rihanna kama anakupea pesa? Nyinyi wenyewe wawili Rihanna, mahali penye mlikuwa mimi sijui. Mimi niliambia msichana wangu aende aite mtu mwenye alimpatia mimba. Sasa umekuja na story ile kidogo, ama mna ujanja? Mmekuja mnaishi katika ujanja, ama mnaishi katika maisha ya ujanja. Mko na ujanja?
Hapana, si hivyo Mama Christine.
Sasa mmekuja kunijaribu. Sasa saa hizi mmekuja kunijaribu.
Mimi siwezi kudanganya.
Eh?
Mimi kenye imenileta hapa ni pesa zangu.
Mimi sijui pesa zako, sijui hata mlikuwa wapi. Mimi sijui. Christine, ndio, mimi sina pesa.
Christine.
Christine, mimi sina pesa. Mimi sina pesa mtoto wangu. Sina pesa. Sina hata sumuni. Hapo nitakwambia mimi siko. Mimi sina pesa.
Haiwezi enda hivyo.
Kimampatie kidogo tu.
Christine, mimi nataka pesa zangu.
Mimi sina pesa wewe mtoto. Mimi sina pesa. Ndio nikupatie kidogo iko wapi? Kuna zile zenye ulinipatia nikaweka. Wakati huyu alikupea pesa. Ulikuja ukaniambia mama, rafiki yangu amenipea pesa ingawa niko na shida. Unajua shida yenye niko nayo. Tukae chini tuongee. Niona hata vile mimi jinsi naweza kusaidia. Wakati ulitoka hapa nilikwambia nimekataa. Nilikwambia nimekataa kabisa. Nilikwambia uende urudi na huyo kijana niongeleshe mkae muishi. Hivyo ndio nilikwambia. Si nilikwambia hivyo? Lakini sasa wewe unanikujia na stories zingine tena Rihanna. Rihanna, nyinyi mnataka nikufa, mnataka aje?
Hapana, hatutaki ukufe lakini
Hapana, hapana. Nyinyi inaonekana nyinyi mko na stories zingine. Nyinyi ndio mna nyinyi.
mimi sina story nyingine, sina.
Eh?
Mimi kenye imenileta hapa ni pesa zangu peke yake.
Christine, mimi sina pesa. Mimi sina pesa. Hizi pesa ni kama umekula wala marafiki zako. Na tena jambo lenye umefanya lile mbaya lenye limenifika hapa, eti umetoa mimba. Ole wako, umelaaniwa. Hata Biblia inasema ya kwamba mtu mwenye ameua amelaaniwa. Wanatuambia katika maandiko matakatifu usiue, usiibe, usitembee na habari za uongo. Angalia, tayari ameshaua. Ananiambia ati ameua. Sasa vile ameua, amekuja sasa, anataka sasa ameua, ameshaiba pesa za wenyewe, amekula tena, anataka tena arudi masomo. Sasa huyu ni mtu aina gani?
Mimi sasa hapo sijui niseme aje. Juu hadi mimi nilikuwa nimemwambia.
Mimi nilifunza huyu mtoto njia ya Mungu.
Hey.
Mimi nilifunza huyu mtoto njia nzuri sana.
Na amefuata tabia za nani?
Wewe ukiniangalia vizuri sana, vile umeingia hapo ukiniangalia unaona mimi nafanana naye. Tabia zangu na za huyu mtoto, mimi sijui mahali penye alitoa. Yeye aliniambia hapa ati hizi tabia alijifunza shule. Mimi nilimpeleka shule asome. Sikumpeleka aende kujifunza tabia kama hizi. Haya, sasa patia rafiki yako pesa. Sina pesa. Sina pesa.
Christine, nataka pesa zangu. Na sitoki hapa kwenyu bila pesa zangu.
Na tena vile umetoa mimba, vile umetoa mimba, ujue mimi mtu mwenye ametoa mimba, sitakaa na yeye. Hapo mmefanya vibaya sana. Sitakaa na wewe, umezidi. Sasa saa hii 20,000 hizi Rihanna nataka, mimi sina pesa. Ati saa hizi mmeingia tu hivi unasema ati mpatie kidogo yenye uko nayo. Yaani wewe ulilala ukifikiria mimi niko na pesa. Jinsi unanisumbua tena umeanza kusumbua wa nje. Wewe ni kama utumikia akili. Wewe hujapata mtu aja, yaani hujapatana na mtu mbaya. Wacha vile umenizoea hivi. Hujapatana na mtu mbaya. Mwambie akupee pesa yako.
Sasa Christine, unaona tukienda aje?
Juu mimi nataka pesa zangu na mamako anasema hana pesa.
Huyu amezidi. Sina pesa mimi.
Eh?
Hapo mnanipima akili.
Ndafanya aje juu mimi lazima nilipe pesa zangu kwa chama. Christine, nataka pesa zangu.
Hii ni police case.
Nimekuleta hapa ndo uambie mamako, mamako anasema hana pesa.
Hii
Utafanya aje?
toa tu pesa wenyewe. Patiana pesa wenyewe. Hiyo siko. Hata naweza kutandika vibaya sana. Mbele ya huyu rafiki yako nitakutandika vibaya sana. Sasa nimechoka, hata mambo ya mtoto imenishinda. Hizi pesa ulikulaje? Ilikuwa ni siku gani ulimpatia hizi pesa?
Hiyo wiki yenye alikuwa kwangu tu.
Sasa ni wiki moja tu.
Vile alikuja sasa kwako nikaenda kutafuta hizo pesa.
Wiki moja umekula 20,000 umemaliza. Hakuna nyumba umekodesha. Hakuna biashara umefungua.
Na alafu anasema nyumba ni pesa mingi.
Hakuna. Tena unasema nyumba ni pesa, nyumba ni pesa ngapi yenye umekodesha? Ha? Umerendi nyumba ya pesa ngapi? Ha? Hakuna. Ah, sikia. Anasema hakuna.
Hey.
Sasa hizi pesa ulipeleka wapi? Chris, ulipeleka wapi pesa? Acha kujificha kwa uso. Ulipeleka wapi pesa?
Hebu tuambie pesa ziko wapi? Juu mimi nataka pesa zangu.
Ulipeleka wapi pesa? Unalia nini?
Nilikuwa na zikaisha.
Unalia nini? Ulikula na nani? Ulikula na kina nani?
Sikukula.
Ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulifanyia nini hizo pesa?
Ndio nilitumia kutoa mimba na hosi.
So, kutoa mimba ulitoa na pesa ngapi? Ha?
5.
5,000. 15,000 umepeleka wapi?
After nilitoa mimba, probably nilijisikia si feel poa, nikarudi hosi ndizo nilitumia the other balance.
Ukatumia wakakuosha tumbo. Ulienda kuosha tumbo. Aki umelaaniwa. Umelaaniwa. Anasema zenye zilibaki alirudi nazo sie.
Hii ni hospitali gani na kuanga ya 15,000?
Mimi hata sijui. Huyu msichana, acha nikwambie, msichana ni mkora. Nilikwambia kwamba asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu ndio hiyo inataka ikutambue. Sasa mimi sina pesa.
Christine, hebu nipe pesa zangu.
Mimi sina pesa.
Madhe, tukiongea mambo na pesa, kabla hapo Christina mwanzo mwanzo aliniambia ametoa mimba, but reason sana pia kutoa mimba, anataka ati amechange, anataka rudi kwako akuambie kwamba anataka kurudi shule.
Anataka kurudi shule?
Eh,
Ai, hapana, huyu hawezi soma. Huyu si mtu wa kurudisha shule. Kama sasa amekula 20,000 zote za huyu msichana, huyu akirudi shule huyu. Huyu si wa kurudi shule.
pengine amechange.
Hapana, huyu mtoto mimi namjua, haja change. Kama angekuwa amechange, ile siku yenye alitoka hapa, angeenda nitafutie kijana, amlete hapa. Huyo kijana akuje, nione amemkataa. Wanasema ya kwamba damu ni mzito kuliko maji. Aniletee huyo kijana hapa, akimkataa nitamwambia basi wacha nibaki na mzigo wangu.
Kweli.
Lakini mimi nangojea akuje na huyu kijana. Tena saa hii ninaona sasa Rihanna. Naona sasa amekuja na msichana mwenzake. Ananiambia sasa mambo ingine mangumu, saa hii nitatoa wapi kijana wangu 20,000?
Hakuna saizi kumekauka.
Nitatoa wapi pesa saa hii? Aya, tena unasikia amekauka tu macho. Anasema, mama toa ile kidogo uko nayo mpatie. Mimi nitajuaje kama wanacheza mimi? Nitajuaje kama amemwambia tuende kwa mamangu ako na pesa? Niende tu mwambie hata ni oh nini mahali penye ulikuwa wewe utafanya nikulaani bure. Utafanya hata nikufe. Utafanya nianguke kwa barabara kabla siku zangu hazijafika. Rihanna, mimi sina pesa.
Hii hakuna kitu kama hiyo.
Kijana wangu mimi huyu msichana watoke tu warudi na yeye, enda wewe ende tu mpe.
Hapana, hatutoki hapa. Mimi nataka pesa zangu. Christine, pesa zangu.
Sasa mtanifanya aje?
Hakuna, hatutoki hapa kama sijapata pesa zangu.
Mtanifanya aje? Wewe Rihanna na Chris nitaweka ndani. Nitaweka ndani.
Yeye ako na pesa zangu.
Unajua ni polisi kesi.
Hakuna kitu kama hiyo mama Christine. Nataka pesa zangu mimi. Na hatutoki hapa kama sijapata pesa.
Basi mtu wako ndio huyu, mwambie akupe pesa.
Christine, nataka pesa zangu.
Mchukue. Nenda kupe pesa.
Nataka pesa zangu. Ulisema tukuje kwa mama yako atanipea pesa.
Hiyo ndio
Nataka pesa zangu.
Mama atakupea pesa, ulinipatia nikuwekee. Kuna za nyumba nipe nikuwekee. Sasa umekuja nikupea pesa, mimi sina pesa. Wewe mwambie rafiki yako akupee muda utafute pesa, utafute kazi, utafute pesa, umrudishie pesa zako. Jinsi mlikuwa, mahali penye mlikuwa mmekaa, mimi sikukuwa pale.
Hata hamkuniita, hata hakuna shahidi mwenye aliona mkipatiana pesa. Wewe mwelewane vile mtapata hizo pesa umrudishie. Mimi sikukwambia utoe mimba. Umekosa. Mimi sijaitoa mimba. Mimi nilibeba miezi 9 na nikakuzaa. Tayari umekosa. Na usipoenda tu mbele za Bwana vizuri, uombe Mungu msamaha, unaweza kosa hata mtoto katika maisha yako. Sababu wakati ulitoka hapa nilikwambia ndio uite huyo kijana. Sikuambia ndio utoe mimba. Nilikwambia ndio uite huyo kijana kuje tuongee. Sasa umeleta mwingine sasa. Si kijana, rafiki yako. 20,000 amekupatia. Unasema umeenda kutoa mimba. Wewe umekosa mtu wa kuchapa bwana. Huyu mahali penye amefika, huyu anafuata afungwe.
Sasa Mama Christine, unaona ikuwe aje?
Nipe duration ya 2 months nakutafutia.
Eh? Wewe mpatie vile unasikia akisema umpe 2 months. Wacha akutafutie.
Na akikosa?
Sasa akikosa hapo sasa ndio utadili na yeye vizuri. Mimi hapo sitakuwa, atafute kazi, akutafutie pesa zako. Angekuwa amezaa mtoto, ningetafuta hizo pesa kijana wangu nimpatie. Lakini mtu ametoa mimba.
Ameshatoa mimba hizo, hiyo ndio makosa amefanya.
Ameshatoa mimba. Hiyo ni hiyo hata ukiambia watu kwa barabara hapa watamuua. Ukiambia hata watu hata ushaisikia story kama ati mtu ametoa mimba watu wanafurahia. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo si kitu yenye mimi naweza toa pesa yangu na pea msichana. Ama si kitu yenye mimi naweza toa pesa yangu atasema napatia. Napatia nini? Sasa ukame huko. Hii maisha imekuwa ngumu, hata gorogoro sina unaniambia nini? Hata chakula kwa hii nyumba umerudi hapo utakula nini? Unaniambia mambo ya 20,000. Na ingekuwa 500 ningekupea. 20,000 sasa hii nitoe wapi? Ah, huyu mtu amenisumbua sana.
Ah, Christine.
Huyu mtu amenisumbua sana.
Mimi sikuwa najua hadi unasumbuanga mama yako. Lakini sasa
Wewe enda utulie, ngoje huyu akutafutie pesa.
naona tu nitangoja hiyo 2 months vile umesema. Lakini Christine, ukikosa tutakosana vibaya sana. Na nimekuambia kutakuwa na vita.
Na sijui
Hey, ile moto itawaka.
unatafuta hizo
Haya. Nitafutie pesa zangu unipatie. Nimekupea 2 good months. Unipe pesa zangu in cash.
Nakutafutia.
Haya.
Unatafuta hizo pesa ukiwa unaishi wapi? Sasa kumaanisha umerudi. Umerudi sasa unifikishe mwisho ama umerudi namna gani? Eh?
Nimerudi na nia ya kuchange.
Umerudi na nia ya kuchange. Lakini unajua mambo ya masomo hiyo nimeshatoka ndani. Hiyo imeisha hivyo. Wewe sasa utafute kazi, utafute jinsi utakaposaidia, utapata maisha yako isaidike, utafute jinsi utakapopata pesa, upatie rafiki yako pesa zake. Na usipompatia unajua umelaaniwa. Kwanza jambo lenye umefanya, umetoa mimba. Sisi kwa familia yetu hatujaitoa mimba. Nilikufunza njia ya Mungu, lakini umefanya kosa kubwa sana. Mimi ambaye mama naenda kanisa, naimba kanisani, nafunza watoto watu, nikiwaelekeza njia. Alafu sasa wangu ndiye anaonekana sasa ndio pepo. Huyu mtoto nimemfunza njia nzuri sana. Huyu mtoto hata kukua kwake nimemfunza njia ya Bwana. Sasa kutoa mimba jameni, juzi nimekuambia uende ulete kijana nimjue, tujue ni nani. Pengine inaweza kuwa ni wa ukoo, pengine inaweza kuwa ni kama ni ule alipatana na yeye, tujue kama tunaweza wakalisha waishi. Sasa tena anakuja na wewe amekula pesa yako tena. Haya, hapana, huyu mtoto amezidi. Sasa mmemrudisha hapa ama mnarudi na yeye?
Mimi sijui. Christine, utataka kukaa hapa ama tutarudi na wewe?
Nitakaa hapa.
Mama kukaa kwenyu.
Atakaa.
Kwenye ulikataa. Kwenye ulikataa.
Ameamua kuchange.
Huyu atachange huyu.
Atachange akiishi hapa, unajua akiishi hapa maybe atachange, kuna possibility ya kuchange than kwenda nje saizi. Unajua akikaa huko nje atapatana na marafiki tena wabaya.
Si nilikuambia ulimwengu itakufunza. Nilikuambia hakuna mahali utafika. Hapa tu kwenye unakataa. Mimi naamka mapema, nalala kwa baridi nikitafuta ukule usome. Ukaona mimi ni mjinga. Sasa saa hizo umerudi, umeamua kuchange. Umeonaje huko nje? Nilikwambia huko nje kuko na mbwa mwito. Umeonaje?
Siku rahisi.
Siku rahisi, si ndio? Sasa umerudi unihangaishe tena. Unajua mimi si ule mwenye ulikuwa unahangaisha. Nimekujua vizuri sana. Saa hizi utafute kazi. Uende ufanye. Utafute pesa za wenyewe urudishe. Msichana wangu mimi ningekuwa na hizo pesa, Kusema kweli ningekupea lakini sina. Sina.
Ni sawa, naelewa.
Wewe ulifanya vizuri kwaona usaidie mwenzako. Lakini huyu si wa kusaidika. Tunaona alienda akatoa mimba. Hata ile angekuwa na hiyo mimba, mimi mama yake ningesikia mtu wangu anateseka pale, ningekuja nimchukue nimwambie karibu mwanangu. Damu yako ni damu yako. Bado nafikiria hivyo, ndio nasikia story nyingine tena. Sasa hapo mimi na Chris, wewe unaona nani mwenye ako na makosa? Kwa hii nyumba sijamfukuza.
Christine.
Kwa hii nyumba sijamkataa. Masomo ndio nilikuwa nataka asome. Maisha yake ya baadaye kuwa maisha mazuri. Ndio huyo. Hizi tabia sijui alitoa pale, alisema alijifunza shule. Kwambia kuna marafiki huku nje si wazuri. Na nilikuwa namwambia kila wakati. Nilikuwa nakwambia kila wakati. Juzi nilikwambia utafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu huu utauacha.
Mimi kenye naonelea ni Christine akae kwao na uweze kumwelekeza. Kwa sababu saa hii anahitaji hiyo mwelekeo wa mama. Na akikaa huko nje anaweza fanya hata mambo mabaya kama kujinyonga, juu anaona hakuna hiyo upendo, juu ya kufukuzwa kila mahali.
Hapa ni ukweli. Mimi nitarudi tu nyuma kwa sababu ya wewe. Mimi nasema tu pole. Lakini kusema kweli sina pesa. Huyu mtoto pesa yangu amemaliza. Ye kama amerudi ajirekebishe, mimi sitamfukuza. Wacha akae nione mwenendo wake. Kama atazidi sasa mwenyewe ataamua jinsi anataka.
Sawa. Sasa mimi nafurahia vile Christine amerudi nyumbani. So mama, sisi wacha turudi, tuache Christine hapo. Na tunashukuru sana vile umeongea. Wacha Christine apate akaekae hapa, at least atafute job, alipe rafiki yake hiyo pesa. Hata kama atakuwa analipa kidogo kidogo, but bora imefika hiyo 20K.
Tafuta tu pesa. Mwache tu, mwachie muda. Hiyo mwezi mbili umempatia ni mingi. Atafuta vibarua. Hata kama ni vya kufua, wewe tafuta tu. Tafuta tu kila kona. Ukipata 200,000 patiana. Akikuletea hata 2,000 usikatae, kwa sababu ikikataa hautaona ingine. Wewe chukua tu. Ukipata 500 mpatie. Mpaka uhakikishe zile 20,000 umemaliza, ndio utakuwa vizuri. Na ukikataa kufanya kazi ama ukikataa kumlipa, hivyo hivyo ndivyo pia wewe utakapotendewa. Hivyo hivyo tu vile unatendewa wenzako, hivyo ndio utatendewa. Chenye umenifanyia ndio unaona unapata mabaya kwa nje. Mimi nimemkaribisha arudi, hapa ni kwao. Mwenyewe ajioche kwa moyo wake, abadilike. Asipobadilika sasa mimi nitaachana tu na yeye, mwenyewe ataamua.
Sawa. Sawa, tunashukuru sana mama. Haya.
Karibuni sana.
Asante.
Mungu awabariki. Dada Rihanna, acha tuachie Mungu. Najua tazidi kumwaminia, tukimuombea, tumwaminie apate kazi, afanye kazi, basi atakupatia pesa. Kama tuko naye hapa tutakuwa na bidii kabisa apate hizo pesa kupatia.
Sawa, asante.
Haya.